Mambo vipi mwanamichezo, karibu katika update mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi tunakuangazia zile ambazo zinajiri kuhusu michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africa walikuwa wageni wa mchezo dhidi ya Medeama FC ambapo mchezo umemalizika na umeambulia suluhu ya bao 1-1 kwa mara nyingine tena, huku bao pekee la Yanga likifungwa na Pacome Zouzoua, bao safi kabisa kwenye kipindi cha kwanza na kufanya wananchi wavune alama moja ambayo imewafanya waendelee kusalia kwenye nafasi ya nne wakiwa na alama mbili, Medeama wakiwa nafasi ya tatu na alama nne, CR Belouizdad nafasi ya tatu wakiwa na alama nne, lakini nafasi ya kwanza yupo Al Ahly ambaye naye pia amelazimishwa suluhu ya 0-0 nyumbani kwake dhidi ya CR Belouizdad kufanya afikishe alama tano. Kundi bado liko wazi, yeyote anaweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Wananchi wakitumia vyema michezo miwili ya nyumbani, basi wanaweza kusonga mbele zaidi. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya sare hii kwa mara nyingine kwa wananchi amesema tunahitaji Simba imara kufanya vizuri Afrika, hawa wengine ni wadangaji tu. Hawa Young Africa ni kama wanapoteza muda kwenye mashindano haya ya kimataifa, ikiwa bado wanayo nafasi ya kufanya hivyo. Lakini mzee wa Kaliua anasema inahitajika Simba yenye nguvu ili kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii ya Afrika, kwa maana yeye haoni kama Young Africa wanaweza kufanya chochote ama wanaweza kufuzu kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kundi bado liko wazi, wananchi wanao michezo miwili ya nyumbani, mchezo mmoja ugenini dhidi ya Al Ahly. Ahly wamebakisha mchezo mmoja pekee wa nyumbani, michezo miwili ugenini, watafuata CR Belouizdad. Baada ya hapo watakwenda kucheza dhidi ya Medeama kule Kumasi Ghana. Lakini pia Kumasi wana Kumasi Ghana wenyewe wakiwa wamebakisha mchezo mmoja pekee wa nyumbani dhidi ya Al Ahly, michezo miwili yote wanakuja ugenini, watacheza dhidi ya CR Belouizdad, lakini pia dhidi ya Dar es Salaam Africa. Kwa hiyo nafasi kwa timu zote nne kwenye kundi D zinayo nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha kuwa leo wamepata sare nyingine tena, si kwa ambavyo walikuwa wanatarajia wananchi wakiwa na malengo ya kupata alama tatu, lakini wameonyesha kiwango kizuri. Lakini pia yote kwa yote, Mwenyezi Mungu alipanga kuvuna alama moja kwenye mchezo wa ugenini, nayo pia bado si haba, wanayo nafasi ya kujiuliza kwa mara nyingine tena kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Wewe una maoni gani kuhusu kauli ya mzee wa Kaliua kwamba Simba imara inaweza kufanya vizuri zaidi kuliko Young Africa ambao ni wadangaji?